Yule jana, leo na hata milele. Na akisema amesema. Haleluya. Akisema amemaliza. Akisema amekupenda imetosha. Haijalishi watu waseme wewe kulingana na sura yako utapendwaje, lakini yeye ndiye amesema. Haleluya. Akisema kwa sababu amesema walio wake, wale amewatia mkononi, hakuna atakayeweza kuponyoka na kupotea. Haleluya. Kwa sababu gani? Amesema uwezo wote na mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu na kote, yeye ndio yuko nayo. Sasa ni nani mwenye nguvu tena zaidi? Si hakuna. Sasa kwani nikiimba unastahili kuabudiwa kuna shida? Eh? Kama yeye ndio mwenye uwezo na mamlaka yote. Sasa nikisema unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, ni nani kama wewe? Kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa, Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe nakuabudu Baba, ni wewe Mungu wangu, ni wewe nakupa sifa. Ni wewe Mungu mwema, ni wewe Mungu wangu, ninaanguka miguuni pako kukuabudu Mwokozi Yesu, kando na wewe hapana mwingine, niwe peke yako wastahili. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwokozi Yesu, kando na wewe hapana mwingine, niwe peke yako Bwana Yesu. Baba, katika jina kuu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana. Umetupenda, umetupa uzima Baba, twasema ni asante. Umetuwezesha hata wakati huu Mfalme, tunapokuja Bwana useme nasi, tuko tayari Bwana, kwa sababu Mungu umetutayarisha Bwana. Umetayarisha mioyo yetu, umetayarisha akili zetu, umetayarisha kila hali zote kukusikiza jinsi unavyosema nasi Bwana. Nami nikiwa chombo utakachokitumia kwa mapenzi yako Bwana. Baba, nena nasi, nasi twasikia kutoka kwako Bwana. Asante kwa sababu umetuweka ndani ya uvuvio wa Roho wako Mtakatifu Bwana, kwa sababu wewe ni Roho, basi neno lako ni Roho na ndilo uzima Bwana. Asante kwa nafasi hii Mfalme, kutufunika katika uwepo wako na kusema nasi.
Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Haleluya. Moja kwa moja from the book of Matthew, the Gospel. So we are going to read from the book of Matthew, the Gospel, chapter 17, verse 1. Nitasoma kwa Kiswahili, niko nayo hapa, imekubali kufunguka. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, akatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. 5. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia kivuli. Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Baba yetu, asante kwa neno lako, liuishe kwa mapenzi yako Bwana. Asante kwa sababu umetenda. Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Halo, tutazungumzana kidogo. Msikizeni huyu Bwana Yesu Kristo. Sauti ikashuka, wingu likawafunika. Ndani ya hilo wingu kukatokea sauti, huyu ni mwanangu nayependezewa naye, msikilizeni yeye. Haleluya. Sasa tunaona walimuona nani? Musa, wakamuona na Eliya wakizungumzana na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Nafikiri Musa alikuwa anamwambia, wajua Bwana, nilizungumza habari zako, nilizungumza ujumbe wako, hata nikawaelezea kwamba mbingu na nchi ni wewe uliumba. Hivyo vitabu vitano vyote niliwaelezea wote, na sasa vile umekuja wewe unaanza agano lako, kwa sababu hilo ilikuwa ni kivuli, tizama imetimia. Haleluya. Kile kivuli nilielezea kuhusu habari zako, sasa umekuja wewe mwenyewe. Haleluya. Naye Eliya pia akasema, nilikutabiri Bwana, nilikutabiri na sasa umeshuka, nimeona kweli, hakika nilikutabiri, sasa ni nafasi yako. Haleluya. Yohana na Petro na hao wengine wakasema, basi hapa mahali panapendeza, hapa mahali ni pazuri, kwa sababu yale tunayaona siyo ya kawaida. Huyu ambao tunamjua, huyu tumetembea naye kulingana na hiyo hali vile ametokelezea, hiyo ni kazi, ni mahali pa kukaa na kutulia. Haleluya. Hata tusiondoke, hata sisi hatutajenga vibanda vyetu, lakini tutawajengea. Haleluya. Ili tubaki hapo hapo. Haleluya. Naye Mungu ni mzuri, akawaletea udhibitisho kwamba kina Musa na Eliya wamekuwa ni shahidi wa yale mambo walikuwa wakiyazungumzia. Kwa sababu hata Musa yale alikuwa akizungumza, alizungumza mambo kuhusu na Yesu Kristo. Si alisema mwachambua chambua maandiko mafikiri ndani yake kuna uzima, bali ndani yake yanazungumza kunihusu mimi ambao nimekuja. Haleluya. Akasema kweli wewe, unajua alikuwa anahubiri neema na sheria. Haleluya.
Sasa neema, mercy ilikuwepo tangu mwanzo, si ni kweli? Neema ilikuwepo hapo mwanzo. Hata alipohubiri kwamba Adamu walifanya makosa wakajificha wakakimbia, si ndiye aliandika, wakakimbia wakajificha, lakini kwa sababu ya neema yake Mungu akawafuata. Sasa si neema ilikuwepo kule? Basi alihubiri pia neema pale. Akasema kwa sababu ya neema ilikuwa wamekosa kweli, hawastahili, lakini kwa sababu Mungu wa rehema na neema aliwatafuta. Haleluya. Na akasema basi yule Mungu aliyewatafuta ndio huyu sasa. Haleluya. Yule Mungu aliyefanya wavuke ile bahari wapite ndio huyu sasa. Sasa yale nilikuwa ni yakiyazungumza yametimia. Haleluya. Sasa naye Mungu akashuka pale kwenye ile wingu, sauti ikatoka. Unajua sauti ilikuwa ni kwa ajili ya hao. Haleluya. Si kwa ajili ya Yesu, ni kwa ajili ya Petero na Yohana na hao wengine. So walikuwa ni watatu, wapate ushahidi mkamilifu, waweze kujua huyu ambao wako na yeye ni nani hasa, kwa sababu hali yake ilibadilika ikakuja ile asili. Si amejivika wingu, amevaa nuru. Si vitabu vimezungumza kuhusu Mungu, nuru na nini na nini. Sasa ni wewe mwenyewe waambiwe yale Yesu aliyosema waweze kumwamini. Haleluya. Sauti ikasema basi msikilizeni huyu. Sasa nawaambia hivi, ikiwa sauti yenyewe Mungu mwenyewe amesema msikilizeni huyu. Haleluya. Sasa utamsikiliza nani? Utamsikiliza Yohana? Utamsikiliza Elija? Utasikiliza, utasema Musa alisema, Musa alisema. Na imesema usimsikilize mwingine. Huyu ndiye ninayependezewa naye, msikilizeni yeye anakachosema chochote, hicho ndicho. Haleluya. Watu wamsikilize Yesu anasema nini. Na je, Yesu yale amesema tumaamini vile amesema ama iko na mushkili? Mushkili ukikuweko, jua ni mushkili wako wewe ndio unaweka mushkili. Haleluya. Itakuwa wewe ndio unajiwekea, kwa sababu neno limesema tumsikilize. Ukimsikiliza anasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Sasa usipomsikiliza yeye, wewe unajipoteza mwenyewe. Haleluya. Hauwezi kulaumu mtu, kwa sababu yule ungemlaumu kwamba sijui amekuambia jua hili. Haleluya. Sasa tunaona tumsikilize Yesu Kristo anasema nini, kwa sababu yeye ndiye wa kumsikiliza. Sasa wajua ametumwa kwetu, nasi tumetumwa kwake. Halo, si ni kweli? Ametumwa kwa ajili yetu na sisi tumetumwa kwake tumsikilize anasema nini. Ukimsikiliza anasema nini, hiyo hali ya kumsikiliza lazima ana jambo la kukubadilisha, ana jambo la kukufanya uwe vile yeye anataka uwe. Hello, si ndio? Kwa sababu amekuja na ujumbe ambao tunamsikiliza yeye anasema nini, na akasema vile umesikia asubuhi kwamba yeye ndio mkate ulioshuka kutoka juu. Na hakuna aliyekwenda juu ila aliyeshuka. Haleluya. Naye ndio huo mkate wa uzima, neno lake. Akisema neno hili nayowaambia ni roho, inauisha. Kwa hivyo inatia uhai mahali ambapo hapana uhai, inatia uhai kwa sababu linakuja na nguvu za utendaji. Haleluya. Nguvu ya utendaji. Tumsikiliza anasema nini, na anaposema kuna nguvu zinafuatia kutekeleza vile amesema. Halo, si ni kweli? Si hata uliza wale ambao walisema. Hata uliza kule Kana kulikuwa na harusi, na mama yake Mary akasema atakachowaambia nyinyi fanyeni. Na walivyofanya vile wameambiwa, si ilikuwa? Si ilikuwa? Basi tumsikiliza anasema nini? Akisema tufanye. Haleluya. Akisema fanya vile amesema, kwa sababu ukifanya hivyo unatimiza mapenzi ya Mungu.
Halo, ukifanya hivyo umetimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa huyu mwana aje afe kwa ajili yetu, na wewe umwamini vile amesema, umetimiza mapenzi ya Mungu. Halo, wajua this message is so simple. That's why people overlook and they don't see it. Kwa sababu unaiona iko rahisi sana, unaipita, unataka ngumu. Na ukipata ngumu utabebeshwa ngumu kweli. Kwa sababu si ya kufanyia kazi bali ni ya kuamini. Hapo ndio pana shida. Na ndio urahisi uko pale. Umefanyiwa kazi, wewe ni kuamini kwamba nimefanyiwa. Hapo ndio kunakuwa ugumu. Mwanadamu anataka afanye. Mwanadamu anataka ahusike. Mwanadamu anataka afanye ili abebe sifa, nilifanya, nilifanya, nikafunga, ndio maana ikakuwa. Upuzi mtupu. Ulifunga ndio ikakuwa, wewe ndio ulifanya iwe. Haleluya. Wewe ndio ulifanya iwe. Ulifunga ndio siku 7, siku ngapi kavu, ni kweli ulifunga. Je, wewe ndio ulifanya iwe ama yuko aliyefanya iwe? Sasa nitakusifu wewe kwa kufunga siku 7, siku 3? Hapana. Nitasifu yule mtendaji aliyetenda, ndiye anastahili sifa. Wewe umehusika tu, lakini sifa kwa yule mtendaji. Haleluya. Hapo ndio tofauti yetu. Tofauti ya wana wa Mungu na watu wa Mungu. Haleluya. Lazima kuwe na utofauti. Wana wa Mungu wanamjua baba yao, na wana wa Mungu sifa wanampa baba, kwa sababu baba ndiye provider. Surely. Halo, wanajua hawana chao, bali kuna mmoja ambao ni baba yao, wanampa sifa kwa sababu amepeana. Haleluya. No, halo. Oh, wana wa Mungu na watoto wa Mungu, wana wa Mungu na watu wa Mungu. Ni wana wa Mungu hujikoroga. Hata pale mwanzo walijikoroga wenyewe, wakapendezewa na hali na asili ya watu wa Mungu vile wanafanya. Hata sasa wana wa Mungu wanajipoteza kwa sababu wakiona watu wa Mungu wanafanya, wanatamani, wanaona ni nzuri, wanaacha yao. After that production inapotokea, inatokea mbovu. Haleluya. Haina mbegu, ni giant, inatisha, lakini ndani yake hapana uzima. Haleluya. Ile uzima wa Mungu hauko pale. Kwa sababu gani? Wamechanganya. Ndio pale mwanzo Mungu akasema hatashindana tena na mwanadamu, roho yake haiwezi. Haleluya. Basi ndio nyakati tumerudishiwa na agano letu lile lile tangu Genesis, lile lile la wana wa Mungu, ili kuwe na mmoja aje kwa mfano wetu, ambao awe ndugu yetu mkubwa. Ndugu yetu mkubwa anatafuta ndugu zake waliopotea na kuzama, aje aondoleo lile dude lilikuwa linawatenga na Mungu, linaitwa dhambi. Aliweke kando, alete imani ya kuamini ili dhambi ijitenge. Haleluya, isiwarudie tena. Alete mtengano wa dhambi na huyu mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu abaki safi bila waa, bila lolote, awe mtakatifu, arudi kama vile mwanzo, afunikwe na utukufu wa Mungu. Yes, we are glorified. In Christ Jesus we are glorified. We are not the same. Hallelujah. We are changed. We are new creature. We are in heavenly places in Christ Jesus. So we are new creature. Don't look yourself this one, assume that the things are just normal. No, you are different. What people fear, a child of God does not fear that. What brings fear brings victory to a child of God. It doesn't matter what brought fear those times of Joshua. It brought victory to the children of God. Those who feared, they feared, they trembled. But the children of God said, no, God has purpose to give it to us. And I know I will have it. It doesn't matter. Hello.
Yes, that's why Jesus says, little flock, don't fear. It is our Father's pleasure to give us the kingdom. And the child of the king has power and authority. He's not just like that. No, kuna nguvu. Wewe ni mwana wa mfalme, mwana wa ushindi. Hallelujah. Akasema tumsikilize yeye.
That's all.
Hallelujah. Yesu Kristo nakumbuka mahali fulani akienda akatembea, akaletewa mtu alikuwa kipofu, amezaliwa katika hiyo hali. Akasema wanafunzi, sisi tuliambiwa tukusikize wewe. Sasa wasemaje huyu? Kulingana na hali tunajua lazima yeye baba alikosa ama mama alikosa ama ni generational curses. Hallelujah. So anasema namna hiyo. Yaani is a generation, yani inafuata na kufuata na kufuata mpaka tukio ndio hii. Wasemaje? Akasema hapana bwana.
Hey.
Haleluya. Haijalishi vile wanaona sivyo.
Hey.
Haleluya. Wakamwambia sivyo, hakufanya chochote.
Hey.
Bali kuweko kwake ili nguvu zionekane za kutenda kazi katika huyu, ili awe na sababu ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Sio hivi.
That's it.
Hello.
Amen.
Ilikuwa na sababu ya huyu jamaa akisimama akisema Mungu anaweza, amemwezea.
Amen.
Sio historia, ni reality kwako wewe na Mungu vile amekutendea. Sio story. Story ziko, lakini hapa kuna reality. We have seen, we are the witness of that power of God in action.
Amen.
Hallelujah. Sio story, inafanyika really really. Mahali kuna reality, kuna huyo mwenye kufanya reality.
Hey.
Hallelujah. Hivyo akasema, wajua alimwambia vipi? Akampaka matope, sijui ni ngapi, kuna kitabu. Akampaka matope. Akasema, nenda huko Siloam, kajioshe huko. Hallelujah. Yule jamaa akaenda. Haya, tafsiri inasema pale Siloam anasema set. Yaani pametumwa. Palikuwa pametumwa pafanye kazi fulani. Pametumwa kwa huyu ambao anakuja, ametumwa hapo. Na hapo pametumwa kwa ajili yake.
Yes.
Sasa wacha kikutane. Wacha tuone aliyetumwa na anayetuma.
Hey.
Ikutane pamoja, there must be a change. It will never be the same because it has come together to give out the production.
Yes.
Outcome iko pale.
Yes.
Yule ametumwa akaingia pale ndani. Alipoosha uso akamaliza akaona. Maji yamefanya kazi yake. Yametumwa kwa ajili ya huyo.
Yeah.
Na huyo ametumwa akaosha.
Amen.
Tukio likawa akaona vizuri.
Yes.
Akarudi na jawabu.
Yeah.
Shida ni kwa binadamu. Tena kumbe shida huwa ni tabu kwa watu wenye dini wazee.
Sana.
Ndio maana Yesu alileta imani bwana. Angeleta dini abakie huko kwenye masinagogi. Hoho, ingekuwa tabu inaishi. Ndio maana kuwe na kanisa, yeye awe ni kichwa.
Yes.
Ai! Sasa wanaulizana ulizana imekuwaje?
Man.
Wajua jamaa, nafikiri nikati ni wale wana wa Mungu. Kwa sababu alipofanyiwa hivyo na akatumwa hakusema namna gani. Alienda tu moja kwa moja. Haleluya. Basi hayo hapo mahali pangekuwa hapa kwetu hapa. Ewe.
Lakini wala kutumika wangetumwa.
Wale wa kutumika, wale ambao wametumwa kwa ajili ya hayo maji yametumwa kwao yanatendeka.
Basi.
Ndio maana Yesu Kristo anatenda kwa sababu ametumwa kwangu na mimi nimetumwa kwake. Hali yangu ikikutana hapo inakuwa shwari. Je, unatafuta nini? Umetumwa kwa Yesu? Yeye ametumwa kwako. Je, wewe umetumwa kwake? Kama umetumwa kwake, akwambia nothing will stop. Hakuna kitu kitamzuia hali isibadilike. Hakuna. Kwa sababu kwa hiyo amekuja.
For that I came.
Yeah. Amen.
Haleluya. Na kwa hiyo alikuja ili tuwe na uzima wa milele.
Amen.
Alituletea uzima turudi tena pale Mwanzo Genesis 1:1 kule 1:26, yani turudie ile hali yetu ya nguvu na mamlaka na uwezo.
Yeah. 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 Hey. Yeah.
Tusidanga, unajua alikuja kututoa katika uongo.
Yeah. Uongo kule tu.
Haleluya. Hata ndio maana pazia lilikatika pale katikati.
Mm. Yeah.
Wajua walikuwa washakuwa na vitisho vikubwa sana.
Yeah, huko nyuma.
Hivyo vitisho vikubwa, vitisho vya ajabu.
Mm.
Huwezi hata kuona kwa nje. Haleluya. Akasema kwa sababu mimi ndio mwenye agano nimekuja, wacha niwaweke huru jamani.
Yeah. Yeah.
Hao wamefungwa sana.
Yeah.
Haleluya. Wamefungwa sana. Wamefungwa na mafundisho.
Hey.
Wamefungwa sana. Na mimi ninakuja kuwatoa kwenye hiyo minyororo.
Amen.
Ninaweka wazi ni atakaye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo, hakuna vikwazo tena.
Hakuna.
Hakuna vizuizi tena.
Hakuna.
Sasa Yesu Kristo akaja, tumsikilize yeye.
Mm. Amen.
Haleluya. Halo, tumsikilize yeye.
Amen. Yes.
Kwa sababu Mungu naye ni wa ajabu. Just imagine. Yaani aweke mahali katika mipango yake ili mwanadamu nawaambie basi sikilizeni huyu anasema nini.
Mm. Mm.
Si nyinyi ni binadamu?
Mm.
Si mko katika mwili?
Mm.
Tena amekuja katika mwili.
Yeah.
Si mko na miguu miwili? Kuja akitembea kwa miguu miwili.
Yeah.
Si yuko anazungumza, azungumze. Si anakula kama anakula, anatembea, anafanya kila kitu. Lakini msikilize anasema nini.
Anasema nini basi?
Haleluya.
Ni sauti.
Wewe sikiza.
Sauti.
Mungu ni mzuri. Asema huja kwa kusikia na kusikia kwa neno lake.
Amen.
Haleluya. Sasa msikizeni anasema nini.
Basi.
Na ukimsikiza vile anavyosema, uamini vile anavyosema. Naye Mungu naye ni wa ajabu. Yaani anasema ati walio wake wanasikia sauti yake.
Eh.
Surely.
Yeah.
Sasa wanasikia sauti yake. Maana sauti basi yaonekana ilikuwa somewhere.
Yeah.
Ilizungumzwa mahali fulani.
Yeah.
Haleluya. Kwa hivyo walio wake lazima wanaisikia mahali fulani, sio ugeni, wanaisikia hii ndio hiyo.
Hii ndio hiyo.
Sio geni kwa wanaisikia, wanasema wanaitambua.
Eh.
Walio wake wanaitambua. Tunamtambua Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu tulikuweko kule.
Hey.
Kule tulikuweko katika ule utukufu.
Amen.
Ule utukufu ulifanya tukadanganywa tukapotea. Tulikuwa kwanza kwenye utukufu, tukadanganyika tukatoka kwenye utukufu.
Amen. Amen.
Yesu Kristo akaturegesha kwenye utukufu.
Amen.
Basi akizungumza tunasikia sauti yake.
Ah.
Halo, mbona wawe wengi lakini wachache wapate kusikia? Kwa sababu walikuwepo.
Yeah.
Sasa wataka nifanye nini?
Hey.
Halo, si nitazungumza tu. Wale wa kusikia watasikia.
Yeah.
Ndio wajua Yesu ni mzuri sana. Sasa basi msihukumu. Kwa sababu huwezi kujua.
Hey.
Huwezi kujua. Hata akasema si kuja kuhukumu, bali hili neno nalosema nao ndilo litakalo wahukumu.
Hey. Yeah.
Haleluya. Yani point blank. Akasema mimi si hukumu, bali hili neno ninalozungumza nao aidha litakuhukumu ama likuweke huru.
Lakini neno ndio. Hey.
Ukiliamini litakuweka huru, likubadilishe uwe mwana wa Mungu, uwe kiumbe kipya.
Yeah.
Ukilikataa lenyewe litakuhukumu. Mimi siko.
Yeah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasi wana wa Mungu tunamsikiza.
Eh.
Tunaona alipozungumza na huyo jamaa, huyo kijana, wakaleta tabu. Lakini ukisoma hiyo storia ni tamu sana. Walimfikisha yule kijana wakamuuliza maswali mengi.
Mm.
Watu wali maswali, imekuwaje? Amekufungua vipi?
Yeah.
Unamjua namna gani? Unajua alikotoka?
Eh.
Mpaka akawauliza, nyinyi ni Mafarisayo wasomi, ikiwa hamjui kula alikotoka na nyinyi wasomi wa vitabu, sasa mwataka mimi nijuaje?
Yeah. Yeah. Eh.
Mimi kile ninakijua ni kimoja, nilikuwa sioni na sasa ninaona. Hiyo ninayo ushuhuda.
Eh.
Wana wa Mungu wana ushuhuda, wanajua vile walikuwa na vile wako sasa.
Hey. Na vile alivyo sasa. Amen. Hivyo.
Wanajua there was power, kuna nguvu ilitenda kazi, sio hivi hivi kumtoa kula alikuwa na mahali yuko Kuna nguvu zilitenda kazi.
Hapana. Kazi, yes.
Alipoamini lile neno ameambiwa, likambadilisha, likamtransform, likamweka upya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo, huyo akasema hivyo, mimi kile ninachojua ni hicho.
Yes. Mm.
Mwasema sijui ni nani ni nani, mimi sijui.
Hey.
Vile mnavyosema sijui, lakini ninajua moja.
Kimoja.
Ninajua.
I was a sinner, now I'm free. Hallelujah.
Ninajua. Ninajua nimehesabiwa haki.
Amen.
Halo, ninajua nimefanywa ni mwana wa Mungu. Ninajua niko ndani ya ufalme kwa sababu nimemwamini mwenye ufalme, na mwenye ufalme ndiye baba yangu.
Yeah. Yeah.
Utaniambia ilikuwaje, ilikuwaje, mimi sijui.
Hey.
Mimi najua nimeamini vile amesema, imetosha. Haijalishi ilikuwa yaonekana ngumu, kwa sababu walisema ai, basi mbinguni kuingia ni ngumu.
Yeah.
Yesu akasema kwa mwanadamu ni ngumu, lakini kwa Mungu inawezekana. Sasa kama yeye amesema kwa Mungu inawezekana, na wewe kwa upande wa Mungu, kwa nini isiwezekane kwako?
Yeah.
Sure. Kwa wanadamu haiwezekani, ni ngumu kweli kabisa.
Yeah. Yeah, come on.
Akasema ni ngumu kwa wanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Kimbia huo upande wa Mungu iwezekane kwako. Halo.
Amina.
Bora kuna upande unawezekana, usikia kuna upande unawezekana.
Yeah.
Upande gani? Kwa Mungu inawezekana. Kimbia huko kwa Mungu.
Kwa Mungu inawezekana.
Kuna shida gani?
Yeah.
Si haiwezekani kwa wanadamu. Si nitoke katika ubinadamu.
Yeah.
Haleluya. Ikiwa kwa wanadamu haiwezekani, si nitoke.
That's it. Inawezekana.
Ikiwa katika mwili haiwezekani, si nitoke katika mwili niingie katika roho iwezekani.
Hey. Hey. Amen.
Halo, kwa mwili haiwezekani, ndiyo kweli haiwezekani. Lakini inawezekana wapi? Kwa Mungu. Mungu ni roho, niingie katika roho.
Yeah.
Iwezekane. Haleluya. Halo. Kwa hivyo wana wa Mungu imewezekana.
Yeah.
Si ni kweli?
Yes.
Imewezekana kwa viumbe vipya.
Yeah. Yeah.
Viumbe vipya ambavyo havina dhambi.
Yes.
Viumbe vipya ambavyo vinatawaliwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Sio hivi hivi, viumbe vinavyoongozwa na uongozi wake, vinaongozwa na Mungu, ambayo Mungu ni nini?
Hey. Amen.
Mungu ni Roho, anatuongoza na amepata sehemu ya kukaa ndani yetu.
Yeah. Yes. Yes. Amen.
Ndio maana sisi tukiwa hekalu tunamwabudu kila wakati, brothers and sisters.
Mm.
Sisi yuko ndani yako.
Mm.
Si kila wakati unamwabudu.
Amen.
Ungoja ati Jumapili uje hapa, surely now wewe sasa wewe ni mtu wa Mungu.
Every time. Every
Kama ni mtu wa Mungu ngojea hiyo siku.
yeah.
Lakini ukiwa mwana wa Mungu, huyu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Wewe umefanyika hekalu. Wewe kila wakati unamwabudu.
Yes. Is there with you?
Uko naye.
Yeah.
Hallelujah. Hello. So we are safe in Christ Jesus.
Amen.
Hallelujah. Mungu amesema tumsikilize na tumesikiliza yeye.
Amen.
Na amesemaje? Amesema yeye ndio kila kitu.
Amen.
Hallelujah. Na amesema basi wale wa upande wake wamepewa ufunguo wa kufungua chochote wanachokihitaji na kufunga kila ambacho hawahitaji.
Mm.
Si kweli? Basi ni wana wa Mungu, Bwana, tuko na nguvu, tumepewa funguo, tumepewa hiyo imani ya kumwamini.
Mm.
Haleluya, kwamba anaweza. Bwana awabariki sana. Tukutane wakati mwingine. Thank you.
Nikisema ni mimi mtajaa. Niseme mimi nafanya. Mimi Mungu anafanya nifanye. Sasa nikiwa ni mimi mtajaa. Lakini kama naelekeza kwa Mungu, nasema Mungu asionekana. Anaonekana, hayuko ndani yako. Praise be to God. Hallelujah. Unajua kuna story moja nataka msikize. Watu wanapotea kwa nini? Kuna familia, sijui ni familia gani sihitaji, lakini mwaijua. Kuna baba na mama. Baba anarauka asubuhi, anakwenda kibaruani. Analeta pesa, si ndio? Anampa nani? Mama, si ndio? Mtoto akitaka amri anapewa na mama, si ndio? Sasa akienda kwa baba, baba ashampatia mama, si ndio? Akimwambia baba nipe pesa ya kununua vitabu, ambaye kwa mama. Sasa mtoto ana mama yake anamwambia unaona mimi ndio nafanya. Sasa mtoto anakuwa akijua mama yake ndiye anayefanya.
Mtu mzima hataki uhusiano na baba, anataka mamake. Maana anajua mama ndiye alimfanyia. Hivyo ndio makanisa yamekuwa sasa. Hallelujah. Praise be to God. Sasa baba akitajwa, unakuwa mimi ni kanisa langu.
Mama.
Praise be to God. Lakini sisi tumebaki pale tunatambua kwamba hata hiyo pesa mama anatoa, baba ndiye ameleta.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wanaume wengi wana shida majumbani. We uzeeke ndio ujue. Wewe ng'ang'ana ulipe fees zote, ununue nguo zote, ununue vyakula vyote, alafu mwanao apate kazi. Huyu mzee na yeye kila saa yuombaomba tu. Alisumbua mamangu, sasa akusumbua mimi. Sababu mama hakuwaambia, ni baba.
Yes.
Lakini nyumba ambazo mama anawaambia, shika kanunue kitabu, babako alinipa pesa jana usiku kwa ajili ya vitabu vyako.
Yako.
Kwa hivyo mtoto anaanza kupata connection na baba. Hapa ndio tulipo sisi. Sisi hatutaki kuwa wale mama wabaya. Hapana. Wale ambao hawasemi, wanajifanya wao ndio wanatoa kwa kipochi chake. Ati ngoja nitakuangalilia nione kama ninabakisha kitu. Hapana. Mpaka baba atajwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii nani ni baba amefanya.
Mm.
Sasa mama, imekuwaje ni baba anafanya? Ni baba. Mimi pia nategemea baba.
Baba.
Praise be to God. Hallelujah. Sasa makanisa mengi yamekuwa yale mamama. Mamama ambao wanazuia baba asionekane.
Sionekane.
Mungu awabariki sana. Mungu awabarikiwa.